Okay. Kama ilivyo ada na kama ilivyo desturi yetu, tulikwambia na tunakwambia kila siku kwamba Mkola Pictures huwa tunawatembelea mabosi zetu wote ambao kwa namna moja au nyingine waliamua kutuchagua sisi hapa Mkola Pictures kwenda kuweka kumbukizi nzuri za picha pamoja na video katika majambo yao, katika shughuli zao, katika event zao. Ushaona bwana, tulishatembelea watu kadha wa kadha. For now, unajua za mwanani, leo tunakwenda kumtembelea bosi wetu, tajiri wetu wa kuita Salim Anwar, Salum Joseph ama Salum Tola almaarufu kama ambavyo wengi wanamfahamu. Tola event yake ilifanyika mwaka jana mwezi wa 8, tarehe sina kumbukumbu nayo vizuri, kitu kama 20 nahisi. Ushaona bwana, ni jambo ambalo lilikuwa kubwa sana, jambo ambalo lilikuwa gumzo sana, lilipostiwa na watu wengi sana, zikazungumza kauli nyingi sana, kuna story nyingi sana lilizuka. Unataka kujua story gani? Shughuli ya Tola ilikuwa ni shughuli hii hapa. Watu wakasema bi harusi ya cheki, watu wakasema bi harusi hajapaka piko, watu wakasema shughuli ni feki, shughuli ya kukodishwa, bi harusi kakodishwa, na story nyingi sana zimezuka, lakini ukweli tutaujua leo. Twende kwa Tola, twende kwa tajiri, twende kwa bosi wetu akatuambie kwamba zile luma zilitokana na nini. Kwa majina naitwa Malik Mkola, CEO Mkola Pictures. Nyuma kamera kuna mwanangu, ndugu yangu, partner wangu kikazi wa kuita K360 Shamte King pamoja na director Fahmi Mtumbadi. Twende tukamsikilize Salumu Tola, Salumu Anwali atuambie zile stori za mke acheki, mke hajapaka piko, mke beki tatu fulani kakodiwa kwa ajili ya kusherehesha katika event yake, kuna ukweli wowote? Lakini kama tulichokisikia ni cha kweli, kuna zawadi tumemwandalia, kwa sababu tukija kukuona bosi wetu hatukuachi kapa. Hatuna zawadi kubwa kukupa, lakini kidogo chetu utapokea. Twenzetu kwa Salum Tola. Okay, tumeshafika ndani ya mjengo wa bwana harusi ambaye jambo lake lilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 pale mjini CCM Njuma. Ilikuwa jambo moja kubwa sana kama ambavyo nataka kuambia katika introduction ambayo nimefanya mara ya kwanza. Shule ambayo ilikuwa na gumzo, shule ambayo ilikuwa na vitu vingi sana, lakini kwa taarifa ambazo tumepenyeshewa kwamba kuna kitu kipo na ndio ngoja kwanza twende tuone kwamba kitu ambacho tumembebea bosi wetu kwa ajili ya kumshukuru ni cha halali ama mtu ambaye katuambia taarifa amepuyanga. Na bahati nzuri basi mbele yangu nimekuta bwana Tola. Nashukuru Mungu kama zali tumemfanyia surprise, lakini bahati nzuri tumemkuta. Ila kwa sera ambayo tumemkuta leo, tumemkuta akiwa katika dobi. Anafua, hatujui anafua nguo za ndani. Inakuwaje?
Vipi?
Kama kaa upo na udobi?
Karibu.
Mbona sio suruali wala t-shirt, lakini tuache hayo. Bwana ugeni wako.
Karibuni.
Unakaa wapi mzee?
Kanga kupe kiti.
Eh?
Kanga kupe kiti.
Ah, okay. Eh bwana, hapa ndo mjengoni ambapo bwana Tola, bwana Salum, bwana tajiri, bosi wetu ambaye alitulipa vizuri sana tarehe 20 ya mwezi wa 8 na event yake ilifanyika pale CCM Njuma. Hapa ndo mjengoni, ushaona bwana. Dhumuni na nia yetu ni kuwatembelea kila bosi ambaye tumefanya naye kazi kwa ajili ya kumpa shukrani zetu za dhati kwa kutuchagua sisi na kuwaacha wengine. Salum tulifanya picha pamoja na video katika event yake, ila ni shughuli ambayo ilikuwa na kiki sana, shughuli ambayo ili hit sana mitandaoni. Unapozungumzia Instagram, Twitter, WhatsApp na kadhalika, hadi status yaliwekwa sana. Vipi mzee baba?
Karibu.
Sana?
Sana tu.
Ile naona kuna udobi.
Ile wewe kufunguza mtoto hapa kidogo.
Mtoto? Mwaka jana tarehe 20 mpaka mwaka umeshafika bila shaka.
Mwaka nakaribia.
Unakaribia. Sasa kitendo cha kukukuta na beseni pamoja na nini, unafua mambo haya nini, yaani kuna kitu gani ambacho kuna, kwa sababu kuna mtu mmoja alituonyesha ujumbe kwamba bwana, ile ndoa ambayo ilikuwa na maneno mengi, yalikuwa na semo mengi, imejibu na kuna kitu kipo hivi. Hebu tuthibitishie wewe mwenyewe kwanza, ili tuone kwamba kitu ambacho tumekubebea kama zawadi yetu tumepatia ama tumepuyanga.
Ni kweli na mtoto.
Kwamba mashallah. Wale yalisemwa mengi sana, yakatamkwa mengi sana katika event. Kama una kumbukumbu, nikukumbushe tu shughuli ya bwana Salum Tola ilikuwaje. Hebu pata kionjo nikukumbushe. Hii ndio event ambayo tunamaanisha tulifanya naye.
Tunakata keki. Keki hii ni ya ndoa. Tunawakaribisha.
Isha kwenye chama cha wanandoa. Karibuni katika maisha mapya. Sasa tunatoa kwenye kundi la uvulana na usichana, kwenye kundi la ukijana, tunaleta katika kundi la watu wazima ambao mpo kwenye ndoa. Karibuni sana na Mungu awalinde na awasimamie katika safari yenu hii nzuri mnaotaka kwenda kuianza ya ndoa. DJ Mtasha, achia saundi nzuri, maharusi wanakata.
Yalisemwa mengi, yakatamkika mengi, lakini end of the day ndugu yangu ananithibitishia leo kwa mdomo wake, kwa kinywa chake kwamba ndio imejibu, na mashallah Mungu kaweka baraka zake na neema zake. Leo hii kuna binti brother, kuna mtoto wa kike wa kuitwa
Binti. Rushaina, baba Rushaina naitwa.
bwana, anaitwa Baba Rushaina, ni jina la mtaraka wa bwana mzungu. Kwanza kwa niaba ya Mkola Pictures Crew, nikiwa kama CEO Malik Mkola, K360, Shamte King pamoja na Family Director, tuseme kwamba hongera sana boss.
Asante, shukrani.
Hongera sana sana sana.
Asante.
Yaani kitu ambacho hatua ambayo umepiga ni kubwa. Ujue asikwambie mtu kuitwa baba ni hatua moja kubwa sana, ni ndoto ya kila mwanaume. Ushaona? Yaani kuna watu ambao ni maplay, kuna wanangu, kuna kina Boibo Jux, yani kubadili wanawake wengi, lakini hata akisingiziwa hajawahi kuipata hata siku moja. Lakini mashallah imo imo.
Ni muhimu.
Sawa, ni sio mwongeaji sana. Basi tumekuletea zawadi. Maana hizo taarifa sisi tulizipata, lakini tulikuwa tuna hakika nazo. Ndio maana leo tukaja bila taarifa, ushaona. End of the day tumekukuta, lakini kwa kithibitisho zaidi tumekukuta kwa unafua ikiwa mwanahisi si ndo kanga si ya mtoto. Kwa mtu ambaye katuponyezea taarifa kwamba bosi wenu wa tarehe 20 ya mwezi wa 8 ya mwaka jana kwamba ndoa yake imejibu na ana mtoto. Baada ya kumkabidhi zawadi, kuna vitu nitamuuliza, nitamchokoza chokoza tajiri. Shamte King Manager. Bwana njoo ndugu yangu. Kama sana. Shukrani sana. Bwana Tola, hii ni Pampers. Ushaona. Tulikuwa tuna plani kukuletea gift fulani hivi ya tofauti, lakini baada ya huyo mtu kutupenyezea kwamba mashallah ndugu yetu umefanikiwa kupata mtoto japo tukujua jinsia gani, na hatukutaka kukupigia simu kukuuliza labda ni kweli au sio kweli, lakini tulikuwa tumejiandaa na hili. Light kama isingekuwa hivyo basi sio shida zetu, tuna viunda hapa, kuna kiasi tunacho, tungetoa tungeenda kuchukua kitu kingine chochote, lakini kwa vile mtoto, umeona, kwa niaba ndugu zangu tuchukue hii na nichukue fursa hii kusema kwamba asante sana. Najua kwamba katika event wewe ni mtu maarufu, watu wanakujua, pia unajuana na watu wengi ambao wanafanya shughuli kama ambazo sisi tunafanya, lakini end of the day ukasema kwamba katika jambo langu sitaki watu wengine wote wakuja kufanya kazi zaidi ya Mkola Pictures, ushaona. Ukaleta kazi ofisini na alhamdulillah tulishambulia na bila shaka tulikabidhi kitu kizuri na mwenyewe ukifurahia. Hebu tuambie chochote kuhusu na kazi ambayo tumekufanyia japo kwa ufupi tu.
Kulikupo shooting camera, picha ambao na flash.
Kazi umeionaje?
Kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Na nimeipenda.
Umeipenda?
Ila karibia tena jambo langu tena, karibuni tena.
Tena tufanye jambo lingine?
Lingine nakaribia.
Basi inshallah. Sawa. Turudi katika nani jamani? Hivi una kumbukumbu kwamba katika jambo la ndugu yetu kuna maneno mengi sana yalisemwa? Nikukumbushe tu. Nikurudishe kwanza kidogo. Kuna hii clip ambayo inaonekana bi harusi na bwana harusi wanaingia. Hebu tuonyeshe. Yalisemwa mengi, yakatamkwa mengi kwamba oh, bi harusi kanuna, oh, bi harusi hajapaka piko, oh, bi harusi ndoa feki, oh, yani kuna maneno bi harusi nini?
Jachora piko. Biharusi hatujamuona kwa ndoa.
Bi harusi hatuja ndoa imefungwa wapi? Picha hatujaziona. Hivi Tola kweli aoe hata kumuita Mkola akapiga picha aposti za goti. Kwa hiyo end of the day alizungumzika mengi, lakini mwisho wa siku imejibu. Hebu tujibu hizi shutuma mabosi. Kwa mara ya kwanza kabisa baada ya ile event yako kuisha, kesho yake picha zako, video zako zikaanza kusambaa mitandaoni, peji za udaku zikaposti, watu wengi wakaongea mtaani. Mimi binafsi baada ya kuposti, watu walicomment sana, watu walimfuata sana inbox kuniuliza vitu vingi. Hebu tuambie, ulijisikiaje day one wakati unasikia zile shutuma na zile lawama?
Nilisikia shutuma ila sikutaka kuwajibu kwa sababu mke wangu ni naye na siku zote nitakuwa naye, ila nawaendelea waache waseme.
Okay, ilikuumiza kwa namna moja au nyingine?
Kuniumiza kwa sababu tunapendana kiujumla.
Sasa naomba swali moja, unahisi zile rumors zimetokana na nini? Labda kuna mtu mmoja alikuwa na kichuki na wewe akaamua kuzusha stori za kiovyo ovyo ili mada akuchafue. Yaani unajua zile imekuwaje kwaje?
Ni maneno tu ya watu, yani kumchafua mtu.
Swali moja la kizushi, hapa ndo nyumbani na umetuambia kwamba mashallah Mungu kajalia mtoto kapatikana, nani Rushaina bila shaka. Sasa ili kuwathibitishia watu ambao wanatuambia na watu ambao walikuwa na zengwe, watu ambao walikuwa na doubt, watu ambao walikuwa wanaongea sana kwamba ndoa feki, bi harusi wa kukodi, sijui kwamba kwamba kakodiwa dada wa kazi, end of the day akija bibi yupo, tuweze tukamwona japo kwa ufupi tu awasalimie.
Kodi dada kazi. Yupo. Yani yupo, mtoto yupo, tunaweza kwenda kumuona.
Tuweze tukamwona. Achana na mtoto, bibi yetu tuone kwamba kweli
Yupo.
Tawa tuitie mara moja.
Zaina, Najma. Mtu Zai.
Naje mwite shemeji.
Mtu Zai. Ndio mtu mara moja.
Okay, jamani, uthibitisho tosha kwa watu ambao mlikuwa mnaongea mbuli, watu ambao walikuwa mna talk talk too much. Umeona jua jambo la ndugu yetu, kijana yetu, bosi wetu Bwana Tola Salum au Salum Anwar kama ambavyo mwenyewe alikuwa anajiita, au Salum Jose, Salum Peter.
Tajiri Tola. Sawa kitu.
Ushaona anatuitia hapa bi harusi, tumuone tuthibitishe anachotuambia ni kweli, na naamini kwamba bi harusi tukimuona mzazi anajulikana. Najua mtoto ana siku ngapi mtoto?
Ana kama wiki.
Kama wiki, ina maana hata nje bado hajaruhusiwa kutoka.
Bado yeye.
Hatujaja na light kama tungekuja na light za kutosha, yani taa, tungeingia naye tukathibitisha tumuone pia na mtoto, lakini kwa vile hatujaja na mwanga, ngoja tumuone mama tu atuthibitishie kama kweli ni mzazi. Baada hapo tutaga, ngoja tumsubiri. Okay, tumemwita bi harusi aje tumuone, atuambie kwamba kweli tunachokisikia kwa Bwana Tola ni cha kweli ama cha uongo. Shemeji, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Poa? Jamaa anaonekana umechoka. Kwanza hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Ehe, mmoja mtoto gani wenzetu?
Wa kike.
Kike. Kwa hiyo unaenda kama Mama Rushaina.
Eh.
Jamani, hongera sana.
Asante.
Aya, shemeji, nisikuchoshe, najua ni mzazi, ushaona bado umechoka, alafu sio vizuri kukusababisha kama hivyo. Mara ya kwanza kipindi kile tunafanya ile harusi yako, sio kuna maneno mengi yalitokea, yalikuumiza sana, lakini end of the day, mwisho wa siku Mungu kawajalia.
Eh. Sana.
Unawaambiaje watu ambao walikuwa na talk talk too much kuhusiana na ndoa yenu?
Naambia kwamba walikuwa wanatumia wabaya, sasa Mungu katusaidia.
Mashallah, mmepata mtoto wenu. Asante. Basi unaenda kapumzike.
Ah.
Nyama. Basi lengo letu kuwatembelea mabosi zetu, kuwapa shukrani za dhati kabisa kwa kutuchagua sisi Mkola Pictures, kuwasherehesha katika event zao, pamoja na kuwawekea kumbukizi katika swala zima la picha pamoja na video. Leo ilikuwa zamu ya tajiri yangu, bosi wangu au bosi wetu kwa pamoja sisi Mkola Pictures wa kuitwa Salum Anwar Salum Peter ama Salumu Tola kama ambavyo tunamfahamu. Tumezungumza vingi, tumemkabidhi zawadi yetu kama ambavyo tumemletea na kama ambavyo tunaletea mabosi zetu wengine, lakini end of the day tumedoboa. Na baada ya kudoboa zile talk talk too much ambazo watu walikuwa na talk talk, leo zimefika mwisho. Ndio imejibu bwana, na mtoto kazaliwa kuitwa Rushaina. Ushaona bwana, bwana hongera sana, hatuna la ziada. Asante sana kwa niaba ya ndugu zangu, rafiki zangu, mapatno wangu kikazi, kwa majina anaitwa Malik Mkola, CEO Mkola Pictures. Behind the camera anaitwa K360 Sanka. Kuna meneja Shamte pamoja na ndugu yangu anaitwa Miraji Family Director aka Mzee wa Tilalila. Tukutane tena wiki ijayo, tutakuwa na nani? Stay tuned. Endelea kufuatilia page zetu za Mkola Pictures, iwe Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na kadhalika. Chao, tunawapenda sana.